Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hii leo tuna furaha, tumekuja kuwatembelea wadhamini wetu, sio wengine Universal College of Africa UKA. Tuko hapa tumekuja kwa ajili ya shughuli yao, ni bonanza, wamealika watu mbalimbali kwa ajili ya kufurahia michezo. Tunafahamu michezo ni afya bora. Niko hapa binti Po Imelda Po, niko na walimu wa chuo hichi, tutaenda kuzungumza nao na mambo mengine ya kimichezo. Ambacho unatakiwa ukifanya ni wewe mtazamaji wetu, nambari za simu hizo hapo, unaweza ukaenda kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wapigie simu, mlete mwanao aje kupata elimu bora. Hapa wanazalisha walimu awali pamoja na walimu wa shule za msingi. Wanapatikana Temeke, Dar es Salaam, mkabala na jengo la Uhuru ama uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Wako mkabala kabisa, lakini nambari za simu unazozitazama hapo unaweza ukawapigia simu wakakupa maelezo mazuri. Nimekuambia leo hii Mbwaduke Stats na Imelda Po tuko kwenye bonanza lao ambalo kwa ajili ya siku ya michezo. Niko na mwalimu hapa, ataenda kujitambulisha majina yake. Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Rosemary, yeah.
Rosemary. Wewe ni mwalimu ambaye unafundisha kwenye level gani?
Level 1 mpaka level 3 secretarial study course. Wanafunzi wetu wana vipaji mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama walimu tunatakiwa kuboresha na kuendeleza vipaji vyao. Ndio maana tukatoa fursa wanafunzi washiriki michezo, sio tu darasani, washirikiane pia kwenye hii michezo ili kila mtu na kipaji chake, baadaye tupate wachezaji wakubwa kama akina Faisali huko, kina Aziz Ki, maisha yaende.
Ngoja nizungumze na kaka naye hapa ni mwalimu wa chuo hichi cha Universal College of Africa UKA. Kaka, mambo?
Safi.
Unatambulika kama nani?
Naitwa Livingstone Saidi, ni mwalimu wa kozi ya ICT, teknolojia ya habari na mawasiliano.
Kaka, tuambie, ukiacha umesema wewe unafurahia michezo na unafuatilia michezo, bila shaka ambayo yanaendelea unayafuatilia. Tuko katika kipindi kikubwa cha dirisha kubwa la usajili. Kwanza tuambie ni timu gani?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Wekundu wa Msimbazi.
Ndio.
Nyie ambao mmeanza upya.
Haina shida kwa sababu hata Yanga ambao unaona sasa hivi walijenga kwa miaka 4. Tukumbuke kwamba Simba imechukua ubingwa back to back kwa msimu minne. Tukirudi nyuma kuanzia Rais Magufuli anaingia madarakani mpaka bahati mbaya anafariki, hakuwahi kushuhudia Yanga ikichukua ubingwa, ilikuwa inachukua Simba. Kwa hiyo hapa tunajijenga, ukitaka kujijenga lazima uanze upya. Kwa hiyo sisi mashabiki tupo tayari kwa kile kinachofanyika kwa timu yetu.
Mchezaji wenu bora, mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwenye sistimu yake, yani nyie ndio mnacheza kwenye sistimu yake, ameondoka, Clatous Chota Chama. Na sio kwamba tu ameondoka Tanzania, bali ameondoka ameenda kwa wapinzani wenu Young Africans. Kwako wewe hilo na unalizungumziaje?
Hapana, yani sio kwamba Simba ilikuwa kwa system ya Chama, ila Chama kwa system ya Simba. Simba ni timu ambayo inapenda mchezo mpira wa kumiliki kama Barcelona, mpira wa kumiliki. Kwa hiyo Chama alikuwa anacheza kwenye system ya Simba, ila sio Simba kwenda system ya Chama. Na hata kama ameondoka, kumbuka wachezaji hawa wanaajiriwa na wanaondoka. Sisi hapa tunachukua wachezaji kutoka timu zingine, hata wao wanaweza kuchukua timu zetu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Hujaumia?
Hapana, mimi sijaumia kwa sababu mimi natamani kuona timu yangu inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ikionekana kwamba huyu ndio tatizo, basi atoke, tuweke mtu ambaye anaweza akatupeleka mbele.
Kiujumla, komenti yako kuhusiana na maingizo mapya na safari mpya ambayo mmeenda kuianza kwa sasa hivi kuelekea msimu ujao, nini maoni yako?
Mimi naona wana muda mchache sana, hatutaki wapewe muda mwingi, hapana. Nadhani ni ndani ya mechi 10 mpaka 8 wawe tayari kwenye rhythm tayari. Kama mtu atakuwa bado, hatuna muda kusema tumpe muda tumsubirie, hapana, kwa sababu tumeshakaa nje sana ya ubingwa mpaka sasa hivi tunaingia kwenye shirikisho. Sio kwamba ni washabiki wanapenda hicho kitu, hapana. Kwa hiyo sisi tunatamani haya maingizo mapya ya kliki moja kwa moja ili tuanze kupata matokeo.
Nani ambaye amekuvutia mpaka hivi sasa kwenye dirisha lenu ambako wachezaji ambao wameingiza maingizo mapya kwenye kikosi?
Mimi nimevutiwa na wachezaji wote, ila nitavutiwa zaidi pale nitakapoona waanza kucheza, nijue kwamba huyu ndio yuko vizuri, huyu ndio yupo vizuri.
Cha ziada kuhusiana na UKA ambacho hatukifahamu ama watazamaji wanatamani kukifahamu?
Universal College of Africa ni chuo ambacho kipo hapa Temeke, lakini pia ni chuo ambacho kinasupport michezo. Mimi ni mwalimu wa TEHAMA, ICT, lakini pia mimi ni mchezaji wa martial arts na huwa nakwenda kushiriki mashindano nje ya nchi. Na chuo kama chuo kinaingia gharama kunisafirisha na hata kunipa malazi, kila kitu. Chuo kama chuo. Kwa hiyo UCA ni chuo ambacho kina support mchezo kwa watu wote, sio tu hii football ambayo tunaiona hapa, hapana. Kwa kama kuna mtu huko kuna mtoto ambaye anafanya martial arts lakini anataka kusoma chuo, kusoma kozi mbalimbali, aje hapa asome, lakini pia atasapotiwa na chuo.
Shukrani sana.
Asante.
Nimalizie na dada hapa. Wewe kwenye Simba na Yanga vipi? Upo au upo?
Mimi niko Yanga.
Upo ya wananchi?
Wananchi, watoto
Watoto wa Jangwani. Hebu tuwape komenti yako. Mnaelekea msimu mpya na mmefanya maingizo ambayo yamekuwa tishio, watu wameanza kuogopa. Wakimwangalia Pacome, wakimwangalia Clatous Chota Chama, wakimwangalia Aziz Ki, homa zimezidi kupanda.
Wajipange.
Wajipange.
Wajipange sana.
Na wewe ambacho tumekisahau ambacho natamani wakifuatilia watazamaji wetu kuhusiana na chuo chenu ni kipi, Rosemary?
Mimi niwakaribishe tu walete watoto wao wapate elimu bora na malezi ya uhakika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naitwa Robinson Joshua, ni meneja wa chuo hiki cha Universal College of Africa. Tunapatikana hapa jijini Dar es Salaam mkabala na uwanja wa Taifa Uhuru katika majengo ya shirika la nyumba. Na leo ni siku ya michezo na huwa tuna mazoea ya kufanya siku za michezo mara kwa mara, mbali na kuingia darasani, lakini pia tunapata muda wa saa mzuri kwa ajili ya mazoezi. Na tunayo furaha nzuri na bahati nzuri kukaa karibu na uwanja huu, maana tunaona baadhi ya vilabu vyetu Simba, Yanga na Singida United na wengine kutoka mbali wanakuja kwa ajili ya kushiriki michezo, nasi tunahamasika sana kushiriki katika michezo. Kumekuwa na draw ya CAF. Tumeshuhudia vilabu vyetu vinne vya Tanzania bara na viwili kutoka visiwani, ambavyo tayari mwezi ujao tunaenda katika kuanza stage za awali kabisa za michuano hii. Na hata hivyo tumepangiwa makundi ambayo au vilabu ambavyo kiuhalisia kama tunawazidi katika maandalizi. Naona Yanga anaenda Burundi, Azam ataanzia Rwanda. Kwa hiyo tunaamini kwamba kadi ambavyo watakuwa wamejipanga ni hatua ambayo wataanza vizuri. Tuna imani na vilabu vyetu ambavyo vimeshajipanga vizuri, tunaamini kwamba mwezi ujao bado wana muda mzuri wa kujiandaa tena, na tunaamini watafanya vizuri sana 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 sana, maana hata mwaka jana tumekuwa na ligi ya NBC ambayo ni bora, ni nzuri. Kwa hiyo maandalizi makubwa, usajili umefanyika, tumeona vilabu vinafanya usajili, Coastal wanafanya usajili, tumeona Azam wanafanya usajili, kule Yanga pia naona usajili mkubwa wanafanya, Simba vivyo hivyo, wameingiza damu changa tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa maandalizi hayo watafanya vizuri.
Kwa majina ninaitwa Pascalia Robi Machage, ni mkurugenzi wa UCA, mkurugenzi wa Universal College of Africa. Ni chuo ambacho kiko Dar es Salaam, Temeke na Mnazi Mmoja. Na kama nilivyotangulia kusema, sisi ni wadau wakubwa wa michezo. Chuo chetu tuko mkabala na uwanja wa Uhuru, jirani sana na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo wanapokuwa wanacheza tunaenda uwanjani. Mimi mwenyewe nimeshaenda uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kusupport mojawapo ya timu kubwa, na sikio tulitoka na ushindi. Kwa hivyo ninachoamini kwamba timu zetu ziko imara, zimejiandaa vizuri, na kwa zile timu ambazo wamepangwa nao, sioni wa kumtoa Simba, sioni wa kumtoa Yanga, na imani kwamba tutashinda. Kwa hivyo sisi tupo kwa ajili ya support, na tutakuwepo na vijana wangu, tutakuwepo uwanjani, tunakuwepo kwa ajili ya kuwapa support, kwa sababu sisi ni majirani.
Mtaambiwa Robinson anaelekeza kila kitu. Sawa? Robinson anaelekeza kila kitu, ataelekeza vitu za mali wake. Tupe ratiba.
Hey, habari za asubuhi tena. Sasa tunakwenda kwenye michezo. Kuna michezo mikuu mingapi? Miwili. Kuna mtu anacheza basketball hapa? Basket wako wapi? Hapo netball.
Chuo chetu kina baadhi ya kozi ambazo tunazitoa hapa mejali, tukiwa na ualimu, tourism, mambo ya hoteli, business, ICT na secretarial course na baadhi ya kozi zetu. Chuo chetu tunaandaa vijana, hawa ni vijana wadogo, tunawaandaa kwa ajili ya kuingia katika ulimwengu wa ajira. Lakini hatuconcentrate tu na masomo ya darasani. Tunaandaa watoto wetu pia kwa michezo kwa ajili ya afya zao za akili na afya za mwili kama michezo inavyohitaji. Sasa kama awamu ya sita inavyoshughulika, awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan ana support sana michezo. Na sisi kama wamama ambao tuko katika nafasi hizi ambazo tumebarikiwa kuwa nazo, tunampa support mama yetu Samia Suluhu Hassan katika michezo. Tumekuja kwa ajili ya kushindana au kufanya mazoezi ya viungo, na watoto wetu watakikuwa katika mashindano ya baadhi ya michezo kama vile football, netball, mbio na baadhi ya michezo. Kwa hivyo tuna imani kwamba wanapotoka hapa, wanapokuwa wameshafaulu, wameondoka, tunakuwa tumewaandaa kwa ajili ya kukabiliana na maisha ya pale nje. Kwa mfano, mwalimu anapokuwa ameenda shuleni kufundisha, wale watoto wanahitaji waandaliwe katika nyanja zote. Kwa hivyo tunaandaa huyu mwalimu kuandaa watoto darasani na kuandaa watoto katika michezo kwa ajili ya afya yao. Kwa hivyo na pia tuna watu wa tourism ambapo ni utalii. Tunajua kwamba wanahitaji kuwa fit katika kuongoza watalii wa nje na wa ndani.